Pinalimugisha batale na bado nalihisi mlimhola nane nalimhola nanilomba kunidegeleka ugupyayo kinamuwile Mungu yu mmoja asiye mshirika.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah, tunamshukuru Allah kwa fadhili zake. Leo tupo tena katika Mlima Sita tukiendelea na kambi ya malezi, na hapa mbele yangu kuna mwanafunzi atajitambulisha, kisha nitamuuliza maswali.
Kwa majina naitwa Mariam Doto, natokea tawi la Abdallah.
Eleza spidi ya mwanga.
Spidi ya mwanga ni 300,000 kwa kilomita kwa sekunde moja.
Mwanga wa jua unafika ardhini baada ya muda gani?
Mwanga wa jua unafika ardhini baada ya masaa 8 na dakika 20.
Pluto ni sayari ya mwisho wa jua. Mwanga wa jua linafika baada ya muda gani?
Baada ya masaa 5 na dakika 50.
Eleza umbali wa jua kutoka hapa ardhi.
149.9 sentigredi.
Kuna kiwango gani cha maji katika nyanya?
95% ni maji.
Kuna kiwango gani cha maji katika alizeti?
5% tu, 95% ni mafuta.
Mlima Kilimanjaro uko katika mkoa gani?
Katika mkoa wa Kilimanjaro.
Mlima Kilimanjaro una urefu gani?
5895.
Mlima Everest ni mrefu kuliko mlima yote. Una urefu gani?
8861.
Mlima Everest uko wapi?
Mlima Everest uko kati ya Nepal na China.
BBC maana yake nini?
British Broadcasting Corporation.
Katika mwili wa binadamu damu iko kiasi gani?
Lita 4.5 hadi lita 5.5.
Tabaka la ozoni liko wapi?
Jua, tabaka la ozoni liko juu angani ambapo kuna kilomita 10 hadi 50 ambapo kuna gesi inayoitwa ozoni.
Kwa sababu gani anga yetu ina rangi ya bluu samawati?
Kwa sababu ya tabaka la ozoni.
Ozoni ni nini?
Ozoni ni gesi inayochuja athari hatari na kuacha mwanga unaofaa kwa viumbe hai.
Jua na mwezi na katika ulimwengu wote kila kitu kinazunguka. Toa dalili kwa hilo.
Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'an, kuluni fi falakini yasbahuni,
Toa tafsiri ya kullun fi falakin yasbahun.
nyote huzunguka katika mhimili.
Eleza umri wa jua letu.
Miaka 4 hadi nukta 5 milioni.
Kati ya ardhi na jua kubwa ni nini?
Jua ni kubwa sana, ukiwa na milioni 3 sayari kama ardhi ndio utapata kujaza eneo la jua.
Ardhi inaizunguka jua lake. Eleza spidi ya mzunguko wa ardhi.
30.9 kilomita kwa sekunde au 1817 kwa kila dakika.
Jua huwa inazunguka na galaksi yake inayoitwa Milky Way. Eleza spidi ya jua.
250 kilomita kwa sekunde au 15 kwa kila dakika.
Ni wapi lilirekodiwa joto kali kuliko sehemu zote duniani?
56.7 katika eneo linaloitwa Death Valley huko Marekani.
Ni wapi lilirekodiwa baridi kali kuliko sehemu zote duniani?
Hasi 94 kilomita kwa sekunde katika eneo linaloitwa bara Antarctic.
Mwanzilishi aliyetengeneza TV ni nani?
John Logie Baird.
Lini John Logie Baird alifanya majaribio ya kwanza ya TV?
1995 AD.
Matangazo kwenye TV ya rangi ilianza lini?
Desemba 1953 AD.
Katika galaksi ya Milky Way ina jua ngapi?
Trilioni 200 na zaidi.
Bilioni.
Bilioni 200 na zaidi.
Katika ulimwengu kuna magalaksi mangapi?
Trilioni 200 katika ulimwengu magalaksi tunayoweza tukayaona.
Kwa nini tunatakiwa kupata elimu ya ulimwengu?
Ili tufahamu nguvu ya Mwenyezi Mungu na ukubwa wake na utukufu wake.
Vitamini A zina kazi gani katika miili yetu?
Husaidia katika afya ya macho na kadhalika.
Vitamin A vinapatikana katika vyakula gani?
Karoti, spinachi, mboga za majani, maini, pilipili.
Vitamin B vina kazi gani katika miili yetu?
Kazi ya vitamini B ni kuhakikisha mipambano ya mwili inafanyika ndani ya seli za mwili.
Vitamin B vinapatikana katika vyakula gani?
Mahindi, mchele, mtama, ndizi.
Yeye ndo yatuumbile yatuingile uhai, fatuishi mdunia yabamile yeye tabamigwa tumuinamile kulangu safa tushukuru Mungu yu mmoja asiye mshirika. Mijokani kia maombi yito na majibu mitipatia, imani jito ya yakola upendo wino huenea, daima chatutenda kukusifu dele notendenda kukunadi Mungu yu mmoja asiye mshirika. Eti open miata ole kireto iolopokin olonda uona donda kinyor iye tamayana iyok Mungu yu mmoja asiye mshirika. Zifa jenu tutizilole hakika za muwaziene ngani waikutiochela wala ngatiochela mtokwiche mnope ewe Mnungu jwetu Mungu yu mmoja asiye mshirika. Kila lugha ya kutaja yasifu wako uwezo, bila hata kukufuja zotolea maelezo. Ianza safari twaja, kubali vyetu vigezo, samehe vyetu viroja, tuondolee vikwazo. Mungu yu mmoja asiye mshirika.